Siku moja aimalizie maisha yako kwa ndoto. Ipo siku anaweza kuambia ingia kwa gari twende, na unaitika kuingia kwa gari, kumbe kufa unakufa. Wengine wakalota wanakula nao, wengine wakalota wanacheza nao.
Toka! Toka mbio! Naongeza moto hapa. Fire! Moto ya Bwana ikuvamie. Moto ya Bwana ikuvamie. Moto ya Bwana ikuvamie. Moto ya Bwana ikuvamie.
Sasa usijivunie sana ndoto za waliokufa. Shetani anapokuweka kwa ndoto za watu waliokufa, anaua maisha yako taratibu bila kujua. Ndio maana mnapokwenda, tusome haraka kitabu cha Mwanzo 32 mstari wake wa 23. Mwanzo 32 mstari wa 23. Baada ya kuwavusha ngambo ya kijito wale waliokuwa pamoja naye na mali yake, Yakobo akabaki peke yake. Mtu akaja akapigana naye mweleka mpaka alfajiri. Mtu huyu alikuwa kwamba hawezi kumshinda Yakobo, akamgusa Yakobo nyonga ya kiuno, naye akateguka alipokuwa anapigana naye mweleka. Kisha mtu huyu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kuna pambazuka. Lakini Yakobo akamwambia, sikuache kamwe mpaka umenibariki. Naye akamuuliza Yakobo, naitwa nani? Akamjibu Yakobo. Yule mtu akamwambia, hutaitwa tena Yakobo, bali Israeli. Ndipo Yakobo akamwambia, tafadhali nakuomba uniambie jina lako nani? Yeye akamwambia, kwa nini unauliza jina langu? Kisha akambariki. Yakobo akaitwa mahali pale Penueli. Jua ilikuwa imekwisha chomoza wakati Yakobo alipoondoka Penueli, akawa anamchechemea kwa sababu ya kiuno chake. Ndio maana mpaka leo Waisraeli hawakule msuli wa nyonga, kwa maana yule mtu alimgusa Yakobo panapo nyonga katika msuli wa kiuno. Amen. Tunaweza kuikaa. Leo tumeanza somo ambao ni ndefu kabisa, na ndio maana nimesema ni vizuri kila mtu awe nafasi ya kuandika. Ni somo ambayo Bwana ametufunulia tukiwa tunaomba hiyo mahali, na tukaona alama za ile somo. Lakini ni pia somo inaweza kusaidia hasa Afrika. Walio Ulaya watasaidiwa, lakini nasema hasa wa Afrika, zaidi wa Kongomani, kwa sababu ni mwanzo ya matatizo tunayo, mwanzo ya ndoa nyingi zilizovunjika zilianzia kwa ndoto, mwanzo ya uadui ilianzia kwa ndoto, mwanzo ya kuhama hata makanisa ilianzia kwa ndoto, na mwanzo ya uchawi ilianzia kwa ndoto. Kwa hiyo ningetaka unitege masikio vizuri, kwa sababu najua Mungu wa mbinguni atasema na wewe kwa njia nyingi na atakubariki. Somo yetu inasema du rêve à la réalité. Kwa Kiswahili manake kutoka kwenye ndoto kwenda kuishi ukweli wa ndoto. Manake hauwezi kuona realite ya rêve kama kwanza hauna rêve. Na Mungu ameleta vipengele vingi ndani yangu vile vitakazoweza itusaidie tugawe somo pamoja na tupate kubarikiwa.
Nitakupatia aina sita ya ndoto. Kwanza unaandika kwa sababu leo ni siku ya kwanza, ile ni magrande ligne ya message yetu. Kuna aina sita ya ndoto. Ya kwanza ni ndoto kutoka shetani. Maanake shetani anaweza kuleta ndoto. Mfano kibiblia, hata kama ndoto iwe ya kweli, haionyeshi kama ni Mungu anaileta. Mnisikie vizuri kidogo, itawabariki. Shetani pia ana uwezo ya kufunua ukweli kwa watu wake. Watu wengi wanasema ndoto ya mke wa Pilato kusema kwamba Kristo ni mtakatifu wa Mungu ni ndoto ilitoka Mungu. Ni uongo. Ndoto ambayo bibi ya Pilato alipata si ndoto kutoka Mungu, ni ndoto kutoka shetani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mke wa Pilato kwanza hakuwa na Roho Mtakatifu, hakuwa Mkristo. Na anapokwenda kulota kwamba Kristo ni mtakatifu, Pilato asimguse, manake alikuwa anataka kuziwia wokovu ya mataifa yote. Kwa maana Kristo asingelikufa tusingeokolewa. Manake ni shetani ndiye alileta ndoto kwa mke wa Pilato ili Kristo asiuawe. Inawezekana wakati mwingine unapata ndoto ya ukweli kabisa, lakini kumbe inakuja kuziwia mipango ya Mungu kwa maisha yako pasipo kujua. Mke wa Pilato alishuhudia vizuri, huyu ni mtakatifu, ni kweli ni mtakatifu, lakini asipokufa sisi hatutaokolewa. Kumbe shida haiko ndoto, lakini shida ni mtu alilota ndoto. Ile ni kitu cha kwanza utaelewa. Shetani ana uwezo ya kulotesha mtu, na tutajifunza aina 12 ya ndoto ya shetani. Ni pale nitakuwa nimeanzia. Aina ya pili ya ndoto ni ndoto kutoka Mungu. Mungu anaongea katika ndoto. Kitabu cha Mwanzo 37 ni Mungu ameongea na Joseph katika ndoto. Mwanzo 32 ni Mungu amepigana na Yakobo katika ndoto. Manake Mungu tunayemtumikia naye huwa ana uweza ya kuwatokea watu katika ndoto. Na tutajifunza hizi wiki zote Mungu anaongea namna gani katika ndoto. Aina ya tatu ya ndoto ni ndoto ya kawaida. Kuna ndoto za kawaida. Vitu ulivyoviona mchana unaweza ukavilote usiku kama kichwa yako bado iko teketeke. Vitu ulivyovisikia unaweza ukavilote. Na ile ndoto kawaida ni zile ndoto ambazo ukisha kusikia mabaya juu ya mtu unaweza lota pia mabaya juu ya mtu. Kama imani huja kwa kusikia, lakini pia ndoto inaweza kuja kwa kufanya nini? Kwa kusikia wala kwa kuona. Yaani kuna mandoto ya circumstance. Vitu ambavyo umeona, vitu ambavyo umesikia, unavilota usiku na unasema Mungu ameniambia. Hapana, lazima kujua kutofautisha ndoto ya shetani, ndoto ya Mungu na ndoto ya kawaida. Ndoto ya nne ni ile ndoto mawazo kwa ajili ya ujio. Yaani mtu yeyote anapaswa kuwa na rêve juu ya maisha yake. Hii haiolote wake mchana, ai usiku, samahani. Ile haiko ndoto ya usiku. Hizi ndoto zingine nasema ya shetani labda unaweza ilota ukilala. Ya Mungu pia unaweza ilota ukilala. Lakini ile ndoto ya maisha unailotaka wakati macho iko wazi, unapata insomnia. Wakati wa mchana huko unatembea, ndoto zinakuja kwenye maisha yako. Yaani unataka siku utatoka mwa ile giza ya maisha, asubuhi ikifika maisha yako uishi ndoto zako. Na tutakuwa na muda mrefu wa kusoma hiyo kitu. Kuna verse mingi tutazigusia. Ndoto ya tano ni ile tunasema rêve inspiration. Inspiration kwa Kiswahili tunasema nini? Ndoto ya uvuvio. Haiko ndoto mbaya, ni haiko ya usiku pia ni ya mchana. Ina maana unaweza tembea fasi fulani, unakutana na mtu mwenzako anaendelea sana mpaka ndoto yake inakuvuvia. Unapata inspiration ya kusema siku moja Nitafanya kama huyu. Nao ni ndoto. Mtu yoyote mwenye hawezi kuwa inspiré na mtu mwingine iko limité mu inspiration zake. Kwa sababu unaweza waza umefika, kumbe Mungu ataleta mtu aliye na viwango vya juu sana, na unapomwona anakuinspire dimension ya juu sana, na hii inakuwa ndoto kwako. Na unaona wazungu waliiga Mungu kwa mambo mengi sana. Na ndoto ya sita ambayo itakuwa ndefu inaitwa rêve prophétique. Mtu mmoja aseme ndoto ya kinabii. Mtu mmoja aseme amen. Sasa shida ni hizi. Kulota haiko shida, lakini mwa hizi zote sita lazima ujue ni ndoto gani. Hii inatoka kwa Mungu, hii ni ya shetani, hii ni ya kawaida, hii ni ya unabii, au ni ndoto za maisha. Sasa Kongo ama niseme wa Afrika, ndoto zote huwa wanasema Mungu ameniambia. Na ni pale kanisa imekwama. Mungu alisema na mimi. Hawajui kwamba shetani mara nyingi anaongea. Na shetani akijua udhaifu wako ni ndoto, kila leo anapitia ndani ya ndoto. Wengine walishindwa salimiana kwa ajili ya ndoto. Kuna ndoa zilivunjika kwa ajili ya ndoto. Kuna watu walizarau watumishi wa Mungu baada ya kuwalota vibaya. Wengine walikwama kimaisha wakaacha kazi zao za mikono kwa ajili ya ndoto. Mungu ameniambia. Na hii ndio maandiko nasema taifa langu litapotea kwa kukosa maarifa. Ndio maana kwa hizi siku zote tutafundishana kiasi uanze elewa huyu ni Mungu ameongea nami na huyu ni shetani ameongea. Mtu mmoja aseme amen. Na utatoka hapa una utajiri wa kujua ndoto ni kitu gani. Karama ya discernement mara nyingi haikuje tu katika zamiri, lakini pia inakuja katika kuelewa mafundisho. Sasa unapokuwa na mafundisho unakuwa na upambanuzi ya kujua hii ni mbaya na hii ni nzuri. Usifikiri kama ulishapenda binti kanisani alafu unataka omba Mungu akamilishe. Umependa tayari. Hutamlota vibaya, utamlota vizuri kwa sababu ndoto inatembea na hisia. Mungu akuloteshe binti ulishapenda. Mungu anakulotesha kabla hujapenda. Ni pale unajua ni Mungu anasema. Sasa shida zetu ni kwamba tunakwama kwa kusema nina karama ya ndoto, kumbe wewe uko mchawi bila kujua. Usinione hivi na karama ya ndoto. Bwana anasema nami katika ndoto. Kwanza alisema nisalimie watu leo. Nimeona ujinga mkubwa kwenye WhatsApp, mtu amenitumia video. Garson aliokoka na akawa mjinga sana. Ujinga ilimpitia mpaka akakata kiungo ya uzazi yake, akakata. Ujinga ikaongezeka, akakata kidole. Polisi kambana, kamuuliza kwa nini unakata kiungo ya uzazi? Akasema juu ya wokovu. Juu ya wokovu. Wokovu inamaanisha nini na kiungo ya uzazi? Anasema ni vigumu kuokoka ukiwa na kiungo ya uzazi. Kwa nini unakata mikono? Anasema juu ya kugusagusa. Na akaweka andiko inasema kiungo yako moja ikukosesha lazima ufanye nini? Ukate. Mimi sikate yangu. Hawakuelewa maana yake nini. Na ule mbinguni hawezi kwenda kwa sababu amekata kiungo ya uzazi, manake hatashinda tamaa. Kwenda mbinguni manake unashinda nini? Sasa hivi vitu vya Mungu nimewafunza kama ukivielewa vibaya utoa zako uko unatumikia Mungu, kumbe uko mshamri ya shetani kwa sababu ya ndoto. Acha nikuhakikishie kwamba hii mafundisho itakubariki sana. Pointi nzuri ya pili baada ya kuonesha si sorti ya rêve, pointi nzuri ya pili ni kwamba mambo yote inaanzia kwa ndoto. Yote.
Anapokuita kwa ndoto, Mungu anaongea. Uchawi unafunzwa kwa ndoto. Iko magonjwa inaanzia kwa ndoto. Unalota nyoka imekuuma usiku, na wengine wakiamka asubuhi na mguu inavimba, ilianzia kwa ndoto. Kuzini wala ukahaba nyingine ilianzia kwa ndoto. Kuna binti ni bikira lakini anaona wanaume wa usiku, inaanzia kwa ndoto. Ushindi wa Gideon ulianzia kwa ndoto ya maadui zake. Wakalota mkate imetoka juu, wakaambiana mkate imetoka juu imebomoa boma, ni nini? Wakasema ni upanga wa Gideon, na walishindwa. Walishindwa. Hawezi kuwa nguvu katika ndoto kama katika maisha yako ya siri na Mungu hauko nguvu. Wengine walipigana kwa ndoto na wakashindwa kwa ndoto. Lakini Jacob alipigana ndani ya ndoto na akashinda ndani ya ndoto. Manake mambo yote inaanzia kwa ndoto. Na zile ndoto sita zote lazima kuziweka fasi fulani, zitakusaidia sana. Swali ya tatu ni kwamba shida nilisema haiko ndoto, lakini shida ni nani aliilota. Hapo acha niwasaidie kidogo. Unaweza lota mbaya kwa ajili ya mtu na mtu haiko mbaya, kumbe wewe ulilota ndio mbaya. Na unaweza lota mbaya kwa ajili ya mtu, kumbe ni mtu ni mbaya, wewe uko salama. Kila mara unapata ndoto mbaya, ujiulize uko eta gani ya upungufu ya maombi, ya vikwazo, au kwa sababu iko mtu ambaye ukiwa muetea machanganyiko, yani we mwenyewe hauko sawa sawa, vikwazo ni mingi, hata ndoto zako zinachanganyikiwa. Na kuna mtu unaweza lota mbaya na ye mwenyewe haiko mbaya, lakini alilala kwa vikwazo, alilala hakuomba, shetani akachukua picha yake akaipeleka na ukamlota vibaya. Na ile ni shida. Unakuja tu kusema dadi, nilota ule mtu fulani atakupatia sumu. Unaleta chuki ambayo huna. Kama kuna kitu ambacho utaogopa kuongea ni ndoto. Lazima hekima mrefu sana. Wako wanawake walifunga vitu kwa nyumba vyote, akafunga na akajiendea kwao, kisa kubwa alilota vibaya. Kuna watu wa kuingia makanisani tena baada ya kulota vibaya na kujua kwa nini ndoto inafika. Iko mtu akiniletea ndoto, mimi sikubali tu, naona maisha yake kwanza haifai. Huyu analota hii ndoto, sikubali. Ndoto si shida, lakini aliyelota ndoto. Tatizo ya pili ni kwamba haiko tu ndoto, lakini mtafsiri. Ndoto ya kuwaka na shida. Kilicholeta shida kwa Israeli mpaka watu karibu wafe ni kutafuta mtafsiri. Hata Misri, Farao alikuwa tayari kutafuta mtafsiri na akatafuta kuua mpaka Farao akaviole loi ya Egypte juu ya kutafuta mtafsiri. Akaenda leta prisonnier mwenye asambake Joseph na akampatia cheo kwa sababu alitafsiri. Yule mfalme Nebukadneza wala Dario alipata ndoto, lakini shida ni kutafuta Daniel wa kutafsiri. Manake ndoto zote zile sita ambazo mimi nasema hapa zinahitaji mtafsiri. Iwe ya Mungu lazima mtafsiri, iwe ya shetani lazima mtafsiri, iwe ndoto za maisha lazima upate mtu mwenye atakuelezeaka wewe unakuwaka nani. Na hii seminari kabla ishe, Mungu akupatie interprete wa songe mwenye ukikaa utajua mimi najijua kumpitia yeye. Mkono weka juu, sema Mungu nipe mtafsiri. Mtu mmoja aseme amen. Na tutajifunza pia namna gani natoka kwenye ndoto mpaka kwenda kuishi ukweli wa ndoto, na itachukua muda mrefu. Leo tuanze na ndoto Za shetani. Yaani kuna aina 12 ya ndoto za shetani. Na hii usifanyie mzaha, kwa sababu iko maisha ya watu iliharibika kutoka ndoto. Nimehubiri Butembo karibuni siku 6 sijui, na kulikuwa kijana anakuja kwa mkutano kila siku, na akikuja alikuwa ananikazia macho mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada. Nilijua ametumwa na shetani, na nguvu za maombi zilikuwepo, nguvu kabisa, watu walikuwa wanafunguliwa. Na wakati nilipokea watu, akakuja akaniambia, mimi niko Rose Croix, mimi ni mchawi, na uchawi huu naufanya miaka 4. Niliipata wapi? Nilipata kwa university. Mwalimu alikuwa ananifundisha, nilikuwa nampenda sana, na akataka kunipatia siri ya akili mingi, akanipeleka kwa uchawi. Sasa navyoona unafundisha, naona una akili kushinda mwalimu wetu. Nauliza, ni uchawi gani ulifanya ili kwamba uwe na akili ya namna hii? Mimi nikamwambia ni uchawi wa Yesu tu. Kristo iko yule ile uchawi. Akanambia, nikamuuliza sasa nipatie nini mlikuwa mnafanya au kitu gani? Hii dunia inaoza. Na ukiona watoto wanaenda shule uko unawaombea warudi salama. Kwa sababu kule shule wanafunzwa vyote siku hizi. Hata ukahaba unafunzwa shule, hata uchawi unafunzwa shule, kila kitu. Na akaniambia kila usiku anakufaka. Analotaka anakufa na anaenda. Siku zote. Kitu ya kwanza walimpatia katika ndoto. Na akikufa manake atakuwa na opere mahali mingi duniani kwa usiku mmoja. Panda 4 anafanya ile maisha. Ya pili wakamwambia aweke matatuaje kumwili. Uswazi ile matatuaje ni mapambo. Ni mambo ya kichawi. Kuko walitiaka tu juu ya kuigaiga. John Cena, John Cena, John Cena wakati ndo akaiweka. Hajue mwenye nayo aliitiaka juu ya nini. Zote ziko na masignification. Kanaonesha mguu yake yote tatuage. Akanambia jambo la tatu. Na acha nikwambie, ukiweka zile tatuage na haujue maana yake, esprit ya ile tatuage inaanza kuvisite ndani ya ndoto. Ndio maana mwingine alichapa maua kumwili, sasa hata wale waka anakuwa maua tu. Kimaua mkartie. Kimaua cha kanisa. Wakampatia condition ya tatu, asifanyake kitendo ya ndoa na mwanamke mpaka siku atakufa. Akisikia kiu ya kitendo cha ndoa atafute wanaume wenzake. Kumbe mko nasikia ile homosexualite haiko tamaa, haiko kusema mtu naye anajaribu, ni condition ya dimension. Sababu upende wa mkartier birere ni bubatu bunaonewa na shetani. Yaani alipoongea na mimi machozi iko natoka, akasema nimeshapana uzazi yote. Na nilikuja niko na kusukumia mishale zote zinarudi kwangu. Na kunisukumia mishale kusema ya kuniregeza, ya kuua. Ataua nani? Nilitoka pale kijana mbele nitoke, nilikuwa na pastor mmoja hapa Goma, tulikuja naye, akanikumbatia akasema uniruhusu nikufuate, bataniua nyuma yako. Machozi natoka hivi. Bahati mbaya tulikuwa na tiketi 2 ya ndege. Sasa yake ikukua, niruhusu nikufuate. Asema tangu lianza ubiri hapa si yakufa tena usiku. Hizi masiku tu ndio sikufe. Sijue kama ukienda tena ndakuwa namna gani. Yaani maisha yake ilikuwa inaharibika kwa ndoto. Tena kibaya zaidi ni kwamba jamaa yake haijue. Akilala tamu mutikise namna gani. Ndugu haiko mnafikiri iko na usingizi, kumbe kwa ndoto jamaa alikufa. Shetani hufanya kazi nyingi katika ndoto.
Nyingi. Sasa uwe na akili ya kujua ni Mungu anasema au ni shetani. Kwa hiyo Biblia inasema hata unabii usiukubali haraka haraka, lakini ufanye nini? Chunguza unabii. Kama utachunguza unabii itakuwaje ndoto? Wengine walipata ndoto mbaya usiku mpaka mchana mzima, akashinda vibaya. Na unaongea naye anakuambia nilota vibaya usinisemeshe. Na maisha ikawa inapata shida kutoka kwa ndoto. Nitakupatia aina karibuni 12 ya ndoto za shetani. Aina ya kwanza ya ndoto kutoka shetani ni kule kuwaona watu waliokufa zamani katika ndoto zako. Biblia iko nasema hakuna uhusiano kati ya walio hai na watu waliokufa. Sasa usipige kifua kusema baba yangu alikufaka lakini tungali naongeaka naye. Yaani we pia mufu. Na shetani anataka kadiri unawalota watu waliokufa, siku moja aimalizie maisha yako kwa ndoto. Ipo siku anaweza kuambia ingia kwa gari twende, na unaitika kuingia kwa gari, kumbe kufa unakufa. Wengine wakalota wanakula nao, wengine wakalota wanacheza nao, wengine wakalota wako makaburini, wengine wakalota ndoto za ajabu mpaka ye mwenyewe iko ndani ya kaburi. Na ukiona maisha yake imekufa kabisa, finance haiende vizuri, kiroho atembee vizuri, kwa sababu yeye na mufu maisha ni sawa. Kila mara unapata ndoto ya watu waliokufa, kataa. Kataa zile ndoto. Kwa maana mtu akifa inaisha. Kati walio hai na waliokufa hakuna uhusiano. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Ndio maana Biblia yote haujawahi kuniambia fasi moja ambapo Kristo akamlota Abrahamu, Kristo akamlota Elisha. Waliomtokea kwenye mlima naomba ni watu walio hai, Musa na Elia. Kwa maana wakufa. Hata ukiniambia Musa alikufa, hawakufa. Kwani mtu akifa mwili wake unabaki. Musa alipanda na Elia akapanda. Unapokuwa na watu waliokufa kwa ndoto, maisha yako huwa inakuwa mafupi sana. Na hii inakuja kwa nini? Ni wakati mtu alikufa, labda wakakupatia jina ya ule mtu, au ukalia mpaka ukaongea maneno mabaya, ukasema na mimi nikufe tu, kwenye iko na mimi ndakuwa. Tunaweza changia vyote, lakini kifo tuachiane kazi. Hupaswe kabisa kuwa na zile ndoto za watu waliokufa. Anakufa inaisha kwake. Maisha yako unaendelesha. Jioni ya leo Mungu akutenge na kila aliyekufa kwa ndoto zako. Yaani asikuje kwa ndoto. Iko mtu mmoja aseme amen. Sema nakataa kuwaona. Nakataa kuongea nao. Ukiwa unaokoka unapata ndoto za malaika wa watu walio hai. Hapana watu waliokufa. Na uwezo ukaja ukaniambia babangu alikuwa kama Mkristo, mimi namlotaka iko na nionya. Mungu hawezi kutosha nafsi mbingu alete ikuonye. Alikataa hata kwa mfano wa maskini Lazaro. Wahubiri wako duniani, Roho Mtakatifu yuko duniani. Sasa usijivunie sana ndoto za waliokufa. Shetani anapokuweka kwa ndoto za watu waliokufa, anaua maisha yako taratibu bila kujua. Ndio maana mnapokwenda kulia mtu aliyekufa, lieni kwa hekima, takaseni maneno. Unaposhwalia na utaratibu. Utaona mwingine kuna lalamika, oh, unatukata maziba na maziba bado iko. Sasa unajiuliza kushikunguta, kushimwanga chini hivi unakufa na sisi tutakukutana tu. Sasa haujui iko wapi. Juu mkutane yako. Anakufa tu, nasema Bwana alitupa na kutoa ametoa, jina lake libarikiwe.
Machozi inaweza toka tu, unajipanguza panguza na maisha yanaendelea, kwa sababu haujui itakuwa nani kesho wala kesho yake. Sasa maneno yako uitakase. Ambia ndugu yako napolia, panga maneno vizuri. Mimi silie kwa ujinga. Hata ile mai ya kunawa kukilio haiko kibiblia. Mnatoka kukilio, kila mtu anawe, anawashe mikono. Mchawi akipata ile mai mfumu, anafunga baraka za mikono. Mtatafuta miaka mtapata, kwa sababu mimi sinawe pale kukilio. Oh, kwa sababu mtu alikufa nifanye siku tatu siyakufa. Niko nafungula uhusiano naye, kwani naye hata nawa kaburini. Unakufa leo na nawa diesel. Kwa sababu najua lazima niwe safi muda baada ya muda. Asili nyingi zinafungwa kiuchawi. Sababu mtu anakufa nivae nguo nyeusi, sitavaa nyeusi. Tavaa nguo nyeupe, ndavaa kawaida. Sitaki ni. Na anasema Paulo, mnapolia msilie kama wapagani. Muwe na matumaini ya kwamba kama mtu alikufa katika Kristo, ipo siku mtamuona. Paulo anasema mtamuona katika ndoto. Hapana, siku ile. Mara nyingi mchawi akikufa, acha niwaambie, ukipanga mnyumba ya mchawi alikufa, huwa anarudia na roho yake ndani ya nyumba yake. Ndio maana usiamie mkila nyumba bila kuomba. Fasi nyingine ukifika, rusha maombi za ajabu, kwa maana hujui ni nani anaingia pale. Simulizi hapa Reverend Josephat, siku moja tunaenda kuhubiri kule Kamituga. Jamaa aliniogopesha huyu. Hoteli zilikuwa zimejaa. Mtoto wa pale wa mwami wa pale sasa ule ambaye ametawala huwa ananiheshimu sana. Na akasikia apotre huko mjini, mwende mlale nyumbani pale. Mimi sikuhangaika, nilijua tunaenda tu. Sasa watu wakaanza kuja. Wakatuambia hapa njoo muko. Tukasema tuko hapa. Maneno waliotuambia ilikuwa vibaya. Mpaka Reverend akaniambia, "Daddy, mimi nenda huku chini." Nikamwambia hapa ondoke mtu hapa. Hata kama walisema uongo, hata kama ni ukweli, sitaki kujua sana, lakini acha nikwambie kwamba watu waliokufa vibaya roho zao zinahangaika, lakini watu waliokufa vizuri wanapumzika. Kwa hiyo mtu asikwambie kukufa ni kupumzika. Kukufa vizuri ndio kufanya nini? Kupumzika. Kukufa vibaya ni kuhangaika. Ziko jina lazima kutosha watoto. Tate alikuwa mchawi sana, alafu mtoto wako pia umpe ile jina ya ule mchawi, wana uhusiano fulani. Lazima kuikata mbele ya wakati. Kwa hiyo ndio hata mimi mbiblia sipatie watoto jina zote. Siwezi ita mtoto Yuda. Siwezi. Siwezi geuka niite mtoto Baraba, hata ni ya Biblia. Nachagua. Aina ya pili ya ndoto mbaya ni zile ndoto unazilota kisha unazisahau. Uko tu mchana mzima nilota. Nini ase Yesu? Sikuwe mtu tena. Uko unajitukana wewe. Unapata kaparti kadogo. Nakumbuka bitika. Inanipotea. Ndoto yenye ilifanya Nebukadneza anatoka kwenye ufalme, aliilotaka na akaisahau. Mpaka watafute Daniel amletee hayo na mtafsirie. Kwani shetani akijua ni ndoto ya kukuharibu huwa anakuiba nayo. Kwa maana akijua ukiikumbuka utaiombea na utakesha. Nagombea tarehe ya leo usisahau ndoto uliyoipata tena. Kwani katika kulota mabaya tunajua jinsi ya kuomba.
Mmoja yuko hapa aseme amen. Na unapolota ndoto unaisahau, manake kuna kitu ameiba. Kuna kitu hataki ujue. Kwa hiyo kulota ndoto na kuisahau ni moja katika upungufu wa kiroho. Wewe unalotaka tu, lakini kukumbuka hakumbukaki. Na mwingine anakuambia mimi silotaki. Si umekufa. Si zai siloti. Aina ya tatu ya ndoto mbaya ni ile kulota unashindwa vita vya ndotoni. Unakimbizwa mpaka miguu inakosa nguvu. Imeshakufikia nani hapa? Unataka sema kwa jina la Yesu, unasikia inakuwa kilo. Su kisha ye haiko. Unashtuka mko unaingizana visu na mtu na wanakushindilia naye. Mbele mambo yaonekane ya zarani huwa yanaanza ndotoni. Ili Yakobo aonekane mshindi mchana, usiku alishinda katika ndoto zake. Sasa wako watu walishindwa ndani ya ndoto. Unalota huko unaogelea, nguvu zinakushindwa mpaka unazimika. Yaani kuna majaribu itatokea mpaka utashindwa yale majaribu. Kwa hiyo unapopata ndoto mpaka unashindwa, panga maombi hata ya siku ngapi ili Mungu akuongezee nguvu, na akirudisha ile ndoto utakuwa mshindi ndani ya ndoto. Unalota unapanda mlima mpaka nguvu za kupanda mlima zinakosekana. Mwingine akalota wanamkata kichwa kwa ndoto, na akaamka tu asubuhi kwa anacheka, kichwa haiko nacheka. Mwingine akalota kwa ndoto banamuiba porte-monnaie, finance kaenda bila kujua. Mwingine akaibwa viatu mpaka utayari wa kwenda kuomba Mungu kanisani ukapotea bila kujua. Mwingine akaingizwa mishale, kumbe atapata vita vya maneno mpaka ataacha maisha ya maombi. Sasa kila mara unapopata ndoto mbaya usiitike ibakie, tangaza maneno ya kumwambia Kristo na ikataa. Acha nikupee ufunuo kidogo hapo unisikie. Rubeni ni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, na Biblia inasema Yakobo anamlaani Rubeni, anasema uzaliwa wa kwanza na uondoa kwako. Rubeni hakuishi. Watoto wote wa Rubeni walikuwa wanakufa hata katika vita. Ndio maana Musa alipokuwa anaona jamaa ya Rubeni inakufa, iliomba Musa asimame sa patriarche mwingine mwenye iko zaidi ya Yakobo, kwa maana Yakobo ni baba yake na Rubeni wa kimwili, lakini Musa anakuwa baba wa kiroho. Manake baba wa kiroho iko na kapasiti ya kuanile malediction ya baba wa kimwili. Ndio maana niko naondoa laana yote ya baba wa kimwili kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ilibidi asimame atangaze, aambie Ruben, tu vivras. Rubeni utaishi. Tuulizane hivi, kwa nini Musa anapata mamlaka ya kubariki Rubeni aishi? Sababu ilikuwa mbili. Sababu ya kwanza, entre Jacob na Musa kulikuwa Proverbe 18 kwenye Salomo iko nasema utakula matunda ya kinywa chako. Katika kinywa muko mauti na muko uzima. Maandiko haiseme muko uzima na muko mauti. Maandiko nasema muko mauti kisha uzima. Manake ni mauti inatangulia, na mauti ni Yakobo mwalitangulia, kisha Musa uzima akafata. Ndio maana jioni ya leo kama kuna laana ilitangulia juu yako, tunaiondoa jioni ya leo na baraka ingie ndani yako. Iko mtu aseme amen. Sababu ya pili ni kwamba Musa alijua wazaliwa wa kwanza walianza lainiwa kuanzia Adamu. Kaini pia akalainiwa, Esau pia akalainiwa. Soma Biblia vizuri. Rubeni pia akalainiwa. Mekuko evenement ilipitikana entre Exode na Deuteronome. Ukisoma Biblia vizuri, banalaani Rubeni mu Genèse, mais mu Exode 12 kutoka sura 12, Mungu akamwambia Musa, Nataka kuharibu wazaliwa wa kwanza wote, na malaika mwenye atakuja kuharibu hana akili, lakini chinja kondoo. Na ukichinja kondoo, malaika akiona damu ya kondoo atapita juu. Kwa tafsiri nyingine, manake malaika akiona damu ataelewa kwamba maiti ilishakuwa hapa, nipite juu. Sasa ile kondoo ni Kristo mwenye aliondoa laana ya wazaliwa wa kwanza. Sasa Musa akaona Rubeni hapashwi endelee kuna lainiwa na kondoo ilishachinjwa. Ndio maana kila mzaliwa wa kwanza mwenye iko hapa, Mungu ambariki tarehe ya leo na aondoe laana juu yake. Kinachonishangaza ni kwamba hata wazaliwa watano wanaweka mikono juu. Mungu akusaidie tu. Hata wewe wa kwanza madomeni zako. Haleluya. Sasa zile ndoto za kushindwa huwa zinatokea asubuhi. Kumbuka ndoto mbaya wale wa Midiani. Kumbuka wakati wanafanya vita na Gideon, walishindwa katika ndoto. Nani amewahi soma pale? Kitabu cha Waamuzi, soma sura 6 yote, sura 7. Walishindwa. Wanaambiana, unalota nini? Nalota mpanga unatoka juu, mkate unatoka juu, samani umeangusha boma ya nyumba inaanguka. Mmoja akatafsiri akasema ni upanga wa Gideoni huyu. Na kesho asubuhi wakaisha wote. Haupashwi shindwa katika ndoto. Tunashindwa katika ndoto mara nyingi tunapokuwa na upungufu wa maombi. Wengine ni mashujaa katika ndoto. Ukimsogelea na ngumi anakia yeye na epe. Pa anakuua. Mpaka unasema mimi naua mtu, kumbe ni ndoto tu, unaua adui kiroho bila kujua. Hata kwa ndoto Mungu akupatie ushindi magharibi ya leo. Uwe na ushindi. Aina ya nne ya ndoto mbaya ni kule kulota wanaume wa usiku. Unajua mwanaume wa usiku wa kukuya munani mu ndoto hakukuoaka na hakukudragi, mais anakuimpose malédiction. Mnawaita kwa Kifaransa mari de nuit ou femme de nuit. Usikuwe najiweka moyo, ni ndoto tu. Wapi kwenye Mungu aliambia watu kusema kwa ndoto zenu mtafarijika na wanawake? Unapokuwa na ile kawaida ya kupata wanaume wa usiku, huwa wanaondoa furaha ya ndoa ndani yako. Huna furaha wa ndoa, unakuwa kama bafle hii. Pata wanawake wa usiku, hata kuoa kwako ni kushauriwa sana. Ndio utaona mtu yeye ni kazi yake ni kubakia tu kwa ordinateur mpaka 22h 23h, hautalala, niache niko mteknolojia. Hangaike na wanawake wanaoonekana. Na wale ndio wengine unaona hakuwake sa mari de nuit, munitege masikio, hakuyake usiku au femme de nuit, mais anakuyaka mchana na kupatia ufanye masturbation umusatisfaire yeye. Na unasema masturbation ni jifurahisha tu, kumbe kila kufanya masturbation kuna mtu mwenye uko na communique naye, kwa sababu hauwezi ukafanya kile kitendo na ualike uwepo ya mtu mkichwa. Yaani kama iko mafundisho yenye unapaswa kutafuta kwa nguvu itakufungua, ni mafundisho haya. Wengine wakalota usiku wanazaa, kumbe ana mwanaume wa usiku na mimba ikakomaa na akazaa. Wengine wakalota wananyonyesha, na alafu ukiona kifua chake mchana kubwa sana, kumbe kwa ndoto kuna kazi inafanyika. Sasa wewe una mari de nuit, wewe una femme de nuit na hauna maisha ya maombi. Tuanze maombi yetu, tunakawia humu. Munikubalie mtu akikufa na uwepo ya pepo ndani yake, mbinguni haendi. Kwani maandiko nasema mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Acha nikurudishe nyuma kidogo. Maneno yenye baba yako alisemaka tutairudisha nyuma. Parce que mu Bible patriarche wote alikuwa na anile maneno ya patriarche wa mbele. Jacobo ni patriarche, Moise ni patriarche, na Jésus njo chef ya patriarche. Moise Jacobo analaani Ruben, Moise anaanile malédiction ya Ruben. Moise naye analaani mwanamke mwenye iko na zini, bakimubana lazima apigwe mawe. Banauliza Yesu, na wewe unasema nini? C'est-à-dire Yakobo alisemaka, Moise akaanile. Musa naye anasema, na wewe unasema. Katika kuomba kuna upako inayosimama mpaka inavunja laana za mababu za jamaa na zinaenda chini. Sasa unapoona ndoto zile za kupata wanaume wa usiku na wanawake wa usiku, utapata magumu siku moja, ndoa itavunjika. Kwani wale wanaume wana vita sana. Unaenda lota ukitanda mko na wanawake wawili, na lota mko na wanaume wawili kitanda chako, kumbe kiroho iko mtu yupo pale anaitesa maisha yako bila kujua. Na wachungaji waliokufa, unapomwambia lolote mwanaume wa usiku, yeye anasema mzini naye ili kwamba muondoe, sababu anataka kuwa mwanaume wa mchana, na anafanya kile kitendo kwa kukuua bila kujua. Utaona mwanamke yuko mbunyumba, hangaiki yake bwanake, hangaikake tu, mwezi inapita, hangaiki. Mwanamke yote asiyefurahia kitendo cha ndoa cha mume wake, manake anafurahia cha shetani. Shetani anaondoa nini? Tamaa. Watu hawaoane juu ya kufula, kwani mikono ya kufula tunao kabla muje. Watu hawaoane juu ya kupiga chakula. Sasa ukiwa na ile pepo huwa inaondoa furaha ya ndoa. Na wale wanawake wanazeeka mapema sana, sababu buso haina furaha. Mimi hata nifanye miezi 5 sihangaikake. Biblia yenyewe inaniruhusu niseme haya, kwani Mungu akamwambia Eva, tamaa yako itawaka kwa mume. Yaani tamaa ya mke lazima iwake kwa mume. Kuwaka. Sasa wewe unakaa kimya kimya tu, mwezi inapita, 2 inapita, 3. Hivi unafikiria ulikuja ku mtu asipofurahia kitendo cha ndoa anakufa. Kwani maandiko yanasema wende ufurahi na mke wa ujana. Unafikiri furahi ni kuimba? Kwa nini hatufurahi na wengine kanisani? Kuna siri fulani pale. Sasa unapofungwa na wanaume wa usiku, na kuna kijana yuko na mwanaume wa usiku hao wake, utaoa sugar. Vanite. Kumbe ana mwanamke wa usiku. Na utaona mwingine ni mwanaume lakini pia analota na zini na mwanaume. Mwingine ni mwanamke lakini pia analota na zini na mtu aliyekufa. Sasa mnapoambiwa kuomba, mtu anaanza bae. Kristo. Kanisa kubwa wewe. Hauna hata zamiri za kujua kama mimi nakufa. Watu waliokoka wanajaribiwa na wanawake ndani ya ndoto na anashinda. Maombi tu, mwanamke anakuya, alishavua mavazi, piga kipasi, mwanamke anakimbia. Sasa wewe unashtuka, ushaanza zinizini pale, unarukaruka tu mpaka unashtuka asubuhi vitu viliharibika, kwa sababu kiroho kuna nafasi nafsi yako imeteswa. Na hata wale wanawake wakizaa watoto, wazae watoto wazuri wazuri. Sasa unazaa mtoto katika chuki chuki. Ndio tena mtoto miezi 3 kosa komanda. Aiona mtoto mpaka Sura yake inakupatia avenir, sura tu. Unasema huyu ni menuisier. Kuna wanaume wanaweza kuwa na uchawi, anakupendaka mchana, anakufata unakatala, usiku anakutokea. Unazini na. Sasa wewe unakuwa unajivuna, nishaukataa, kumbe kuna kitu alifanya juu yako. Hatuwabembeleze kwa ajili ya maombi ili kwamba kanisa lijaa. Ili kanisa linajaa watu na hatuhitaji sana ile. Tunawaita ili kwamba Mungu awafungue. Na tena 40 jours. Wewe uko 40 na mari de nuit. Kwa hiyo sisi, mimi siwakaze watu kuja kanisani. Nahitaji mtu mwenye iko na conscience ya maisha yake. Ya kujua Mungu, mimi nakataa hii maisha. Siku utafunguliwa, utafurahia kitendo cha ndoa. Utafurahi. Ni alama moja wapo ya ufungulivu. Mungu ni mkubwa sana. Mungu lazima kumpa sadaka kwa ajili ya vyote, kwa sababu kufungwa ni kitu kibaya sana. Eske niko naeleweka? Unapokuwa na kijana, mnisikie vizuri, unapokuwa na kijana ndani ya uchumba, ongea naye kwa hekima, usimwambie vyote. Wewe ndio roho yangu, nafsi, mwili, akili, ni wewe Michelle. Sasa Michelle anaweza kukatala, lakini esprit ime yake inabaki. Mko mnanisikia vizuri? Waliokuwa mwanzo walielewa sana. Wengine wako tu wanaishi, na kuna mtu ameshuhudia, ni binti anasema ule mari de nuit wangu mimi namuonaka mchana, anakuja tu. Wengine hata kukitanda, mume anamwangalia mke wake ni kama ni kweli yuko anazini. Oh Mungu nipe ndoa, kumbe huko na wengine alliance bila kujua. Wale wanawake ni wengi sana. Kufasi mingi na ubiri na kia nakwambia bwanangu angekufa, hata angekufa si haiko mumii. Mimi namuona sasa tableau yenye bandiki yako. Akufe. Sijisikia yake. Na hata kwa wanaume kuna wanaume wavi. Hasumbuke sana na yale mambo ya akisema kitendo cha ndoa. Yaani yeye mpaka ana mpango wa kuzaa ndio anaweza kwenda pale. Lakini unambembeleza sana, anakuambia ya dunia yatapita. Kumbe katateka mwaka mlozi mkartie. Kana mtokea. Nina ile ushuhuda mbili nikupatie. Kuna mtu mmoja alikuwa ngambo za Uvira pale, na alikuwa anampenda mtoto, bibi ya mtoto wake. Anamfataka mchana. Unajua kuna wababa ambazo ni kichwa, anafuata mwalikazi wake wapendane tu. Mwalikazi anaambia, wewe ndio ulinizalia mume. Akaambia nitakuonesha. Akafanya uchawi. Akaua ule binti ngambo za Uvira. Binti akakufa tu. Kumbe hakumuua, lakini anamhamisha. Anamtosha katika hii dunia, watu wa Uvira wamuone, lakini anaanza onekana Kalemi. Na kule Kalemi ule bwana anaanza mfuata kule, wanakuwa naye nyumba moja. Unafikiri kila mtu mlizika alikufa? Wengine walihamishwa tu. Ukikaa reja reja mwa hii dunia utahamishwa tu. Dunia hii inaomba kwa nguvu. Pana ingia kwa kanisa watu wanasinzia, hakuna nguvu za maombi. Kuna watu wanafanya uchawi mpaka inaonekana live. Ule baba mbele ya kufe ndio akasema wazi sasa, mimi ni mchawi na ule binti mlimzika hapa hakufa, nilimhamisha. Kuna watumishi wawili wameshuhudia hii misi kuwepo. Aseme iko siku walienda fanya maombezi fasi fulani, na watu walianguka na pepo za ajabu zikawatwanga chini, lakini mmoja akashindwa kufunguliwa, na wakaenda kumwombea wale watumishi. Mwisho akatosha bag, pia akalalamika, Alikuwa kama anakufa, dakika 30 akasimama. Akawaambia wazi, twende kwangu niwaeleze. Akapeleka watumishi kule. Akamwambia mimi niko na bwana anakuyaka kwangu. Ananiletea bagi, ananiletea sheneti ya oro, ananiletea pesa. Alikia namna gani? Anasema nilikuwa namlota tu kwa ndoto, ni Mwarabu, Muislamu. Alikuwa kama anakuja Muislamu kwa sababu ilikuwa anavala ile mitandio. Na mwisho akaanza nipenda, na mwisho akanipatia bagi nikavaa. Sasa ikafika wakati tena hakie kwa ndoto, lakini hata 20 anakuya nyumbani. Mlango inafungwa lakini anapasura mlango. Tunazini naye. Sasa kuolewa siwezi olewa. Kila aliyefuata binti walikuwa wanaachana au mchumba anakufa. Na alinipatia hiki na hiki na hiki. Kamata. Kapatia watumishi zile sheneti, watumishi wakaenda lala. Usiku ule pepo jini Jabal akafungula mlango kwa ule mtumishi, akapasula mlango. Akamwambia mtumishi wa kwanza. Na ule mtumishi ndio alikuwa na ile bag, alikuwa na kila kitu. Akamwambia si mmenifukuza kwa mke wangu. Tumefanya ndoa na mke wangu. Naona mrefu sana. Nipe ile bag. Sijaona mtumishi wa imani kama ule tangu nahubiri. Akaangalia ule pepo mrefu sana. Akamwambia hivyo unapitia wapi? Pepo akasema unauliza nani? Au nikuue? Akamwambia hautanifaa kitu. Anashuhudia anasema akajifunika drap. Akamwambia pepo ukitaka ufeke unataka. Kuna watu kwa sababu jamaa anasema nilijua Bwana ni mchungaji wangu. Kwa nini alimwacha huyu apite? Maana alikuja kujaribu imani yangu. Wanaume wako. Sasa pepo akatoka akaenda kwa ule mwingine, kumbe ule mtumishi ana imani haba. Naye alikuwa anapewa kama kitu gani alikuwa anaweka pale. Puf! Anafungula macho. Wewe ni nani? Mnipatie vyangu mlivyo. Wewe nani? Uko pepo. Njoo anaanza kwa jina la Yesu. Pepo ilimtofua, unaya kutofua. Yaani kupigwa ngumi zile nzito nzito. Uko unapigana na hewa. Akaamuka asubuhi. Akaona jamaa anavimba mwili mzima. Ndio akamwambia mwenzake, huyo baba ndiye aliniingilia. Bandi wa haya akamuelezea sasa hapana, si alianzia mwangu. Ule mtu deliverance ndio. Ah, kumbe shi après kubaombea mnaanguka mnafunguliwa, haikuwake success. Retour. Banarudia kwa kwetu pale kutupiga vita tena kesho yake wakishatupiga majaribu nyinyi mnakuwa bafana. Oh, pastor nagonda, pastor iko njala, pastor iko sasa anguka. Nyinyi mnasababu kama tunapigwa kwa ajili yenu. Na ile ni kukosa mafundisho. Sasa usirizike kuwa na wale wanaume wa usiku wala wanawake wa usiku. Hasa vijana mnapochumbia, usikuwe espere kuvunja mabinti moyo, kukatala katala banamuke. Ni roho, ile roho unatesa inaweza kukosesha amani maisha yako yote. Kukatala banamuke haiko masifa. Ulimfuatia nini mbele? Leo nilikuwa ma prière njo mandoto zikakuya. J'ai été convaincu que niliprécédé la volonté. Kiona tu mtu kuna mafrançais mingi mkiswahili manake anatasi mabongo. So unakatala wa kwanza, unakatala wa pili, unakatala wa tatu, unakatala wa nne. Ile roho yenye uko naumiza, iko siku Mungu atakusambisha nayo. Wewe unafikiri mapenzi ni kucheza? Ni roho, ni affaire ya roho. Wengine wakagonjwa mpaka tension. Muko na mtu mnyumba aseme tena nini? Nini nakutesa? Rodrigue. Alikufaa nini? Shetani en personne. Yale yote anayoyasikia ni kwa sababu moyo. Fieto batu iko kimya, ushatiaka mkono yule. Oh, sere vraiment. Sasa nilikuona vraiment, nikaona kama wewe ndio alpha. Na pale ndio unaona bagarsuba mingi kazi ya mikono haiendelee yake, anakuwa na kichwa ya kabambi. Donc unaona tu mtu maisha inamtesa.
Juu ya kublesse. Na wafie na nyie msikuwe na kula franga ya mtu na upendi mtu. Kuna wengine vijana ukikula zaki. Yaani mlikuwa mnaonewa kweli, mnashangilia. Mtu mmoja aseme amen. Sema nakataa wanawake wa usiku. Nakataa wanaume wa usiku. Na huyu mwanaume wa usiku akishavuma sana ndani yako, huwa anafanya agano na wewe. Ndio unavalishwa alliance. Na kuna fia aliniambia, sasa ulikuwa unaniombea apotre, nilikuwa na sentir alliance iko natoka mkono yangu. Inatoka. Wengine wameshaolewa lakini wakalota usiku alliance inakatika. Vita kwa ndoa yake. Hata sisi tumeipitia. Ndio ukiona célibataire mweko na critiquer marié, manake hana akili. Usikritike domaine yapitia ndani. Hawezi maîtriser foyer juu ya méditation ya foyer. Una maîtriser ka foyer après kupita munini? Mwetape ya foyer. Kuna ubiri pale, marié aimez vos femmes comme Christ. Frère, ile ni kusema. Niko na shangala, mtu anaweza kuwa na bibi yake na afanye juma mzima basemeshana. Wewe. Ubiri vingine. Dunia hii iko na mambo mingi. Ye naomba kuomba Mungu akutangulie. Mko na korogana mungali mfiansae. Ukioa sasa unakuwa na mwenzako fasi moja, unajua kungoroma yake. Kuna mtu anangoroma saa bato inataka waka. Mpaka unaamka unasema, bogare huyu. Na ukimtikiza hivi anatomboka. Unanilamshia nini? Unanilamshia nini? Si ulikuwa na ngoroma, njoo inakufanya nini? Na ile yote vumilianeni mpaka mwisho. Ndoto ya tano mbaya. Sijui mko mnaandika. Nafikiri mko mnanisikia. Mara nyingi shetani anakuja pia kwa ndoto ya kukutenganisha na watu. Nalala tu usiku nashtuka mama mkwe yako anakia na kisu. Naambia mama mko unataka nini? Ndakuua. Anakupiga mbavu. Puf. Unashtuka mdoto vu. Kristo Yesu niokoe. Unaanza kumbuka mama mkwe na siku moja alikuima tena chakula na siku moja akaenda kuteta kwa jirani na conclure Mungu ameniambia. Ndio unaamka asubuhi. Mama mkwe anakusalimia na furaha. Unasema hey, tuko na macho mama, Mungu halali. Na unaanza ambia watu mama mkwe ni mlozi. Acha niwasaidie. Mungu haoneshake kila mtu adui yake mundoto. Paske Mungu anajua roho ya mwanadamu wa hisabu wake. Kuna mtu mwenye Mungu anaweza onesha kana anajua kiwango chako kiko juu, lakini moyo wa mtu hausahau. Kwa hiyo Mungu huwa hakuoneshe adui tu, lakini anakuwa anakupigania vita vya adui bila kujua. Kwani vingine Mungu akikuonesha hautawasalimia watu. Unalota bwanako siku moja iko na zini. Bie vizuri namuona iko na zini na Fatuma. Wewe mwenyewe unaona. Na unaamuka ile desert unamtikisa. Fatuma ni nani? Sema hapa. Mpaka mtu mwenyewe hajue jina. Sasa Fatuma wa wapi? Sema, Mungu asemake bongo. Una uhakika gani? Unakia kwa watumishi. Vraiment pastor, 3 fois. Niko namuona Fatu. Shetani iko na atake ndoa yako bila kujua. Wengine huko mkanisa tu kwenye ungiponea, shetani anakuletea ndoto ya kukuua. Nalota mkanisa watu bote ni mabata. Cha pasteri ni mbuzi. Nalota tu. Kesho asubuhi mie huyu ninge tena mubeta. Hamtanionaka.
Unakuwa watu kwa telefoni. Unani lotari ni pale? Hakuna mtu. Ni makana. Pasteur Chevre. Sasa sawa unatoka, kanisa inaendelea. Watu wanabarikiwa. Kumbe shetani alikupitia akuletee vurugu. Garçon anataka kuleta dote kwenu. Laana tu mnamlota mubaya. Laana zako tu. Laana tu. Sasa tu garçon mshaona naye lakini anakuwa na mwanamke tano. Sio unafungula macho. Hata njoo kuoa. Kwetu asifike tena. Unafikiri ni Mungu aliku? Shetani apendake ubakie kutapata bonheur. Wewe mwanamke atakupatia bonheur, analetaka ndoto za kukutenga nao. Kwani mimi mwenyewe nimeshaona mtu ananilotea ndoto yenye sijawahi fanya. Na wakati anakuja ananiambia vraiment utubu tu. Tubu. Mimi nasema nifanye. Mtumishi wako amekufa baba. Mpaka nikajiuliza mimi naenda. Sasa aliponifasiria nikamwambia toka toka toka. Sijawahi. Baada ya juma mbili anaomba, Mungu akamuonesha niko nani. Ndipo alikia piga magoti. Mpaka akabarikiwa kwa mikono yangu. Sasa ninyi kila ndoto mnapata ni Mungu. Mungu aongee na kila mtu. Tafuta kujua wewe ni nani ili kwamba Mungu aongee na wewe. Umeiba, unakunywa pombe pale, unatoka zini asubuhi. Mungu aliniambia jana. Anasema sitafanya jambo bila kuwafunulia watumishi wangu. Manake Mungu anaongea na watu ambao wamewachagua. Kwa hiyo wewe usijivune kwa ajili ya ndoto wakati Mungu hajakujua. Na niliambia watu kule chini kwamba Mungu akufunulie ndoto ya superieur. Kwani ukijua madhaifu ya superieur unakufa. Mungu anafunulia superieur mwingine superieur ili amsaidie. Ndio watoto wa Noa walipoona utupu ya baba, ule mtoto akalainiwa. Kwa hiyo wakati mwingine uko unakaa unajiuliza ni Mungu ameongea na mimi au ni vitu gani? Ni pale kanisa ilikwama. Ulikuwa unaingia huko mbona tena sikuona sasa ndoto baba, ndoto. Mungu huyu halalaki. Ule fiancé mshakaisha wewe nase baba, basi utaona na bobolia. Nalota mtu ni imbwa, niendelee naye. Na bale banajiwaziaka ba macho ya kiroho sana ndio banawaka mbaya. Bako nasema sasa wewe wa macho ya kiroho alikupita kwa CCU. C'est la volonté. Kanisa mkitaka kupona muendelee kwa magoti. Sijui mnanielewa vizuri sana. Na ile inawasumbua watu. Unakuwa unatengana na kila mtu kwa ajili. Sikatae, Mungu anaongea kwa ndoto. Mtaiongea kule mbele. Hapa nakwambia ni vile ibilisi anafanya. Watu wengine walipata ndoto mbaya. Acha niwaelezee. Kuna mtu anaweza kuwa haiko mchawi, lakini shetani huwa anachukua sura yake. Anaenda loga fasi fulani. Na watu wakiendelea kukulotalota vibaya, ingia kwa maombi. Kuna madhaifu unayo. Mwambie Mungu akusaidie. Usijiweke moyo. Biblia inasema Yakobo akajitenga na watu, akajitenga na mali, akabaki peke yake. Kisha Mungu akakuja kuongea naye. Usipojitenga na watu, usipojitenga na mali, Mungu asogee. Uko naomba na uko naangalia angalia watu, uko naomba na ungali mfuli, hutasikia Mungu vizuri. Kujitenga na watu manake ni kujiconcentrate kwa Mungu peke yake na kusahau kama uko na nyumba, uko na gari, unajimwanga magoti. Usiku mzima Mungu akaja akapigana na Yakobo. Yakobo akabana Mungu mundoto. Mpaka Mungu akaona Yakobo anamsindiria, Mungu akampiga akamvunja mkiuno. Yakobo akasema, na hivi unavunja sasa, sitakuacha usiponibariki. Kwani Yakobo alijua nikimwacha baada ya kunivunja maumivu itakuwa mabaya. Wengine wakaacha bunyumba baada ya kuteseka miaka mbunyumba. Unatesekea nini sasa?
Wengine wakakimbia kanisa baada ya kuvunjika moyo mkanisa. Unatesekea nini sasa? Watu waliovunjika wahitaji kuacha. Unapovunjika bana, kwani Mungu atakuja kukuponya na utaona faraja ya ajabu. Sasa mimi nilivunjikaka na nikaacha. Yakobo alijua siwezi. Kwani Mungu alijua karamusi ya Yakobo ya kupenda vita. Yakobo haikumzaa kwa vita. Maana yeye kudunda kwa vita alikuwa wa kwanza. Kubongo alikuwa wa kwanza. Mpaka mtu akafrape bon père. Tafa blague na Yakobo. Na Mungu akajua huyu jamaa mwenye alifrape baba yake mzazi, mwenye alimzaa akashigeuza Esau na akakula baraka ya Esau. Tena akafrape bon père. Huyu jamaa nisipomvunja watakutana Esau watapigana. Mimi nikimvunja mbele ya wakati atalomba Esau msamaha na ataendelea kuishi. Ndio maana tulisema ukipata mariage na uyapata brisement utabriser mariage. Ukipata fiançailles na uyapata brisement utabriser fiançailles. Kila etape ya kabambi mbele uipate lazima Mungu akubrise. Mvita yake na Mungu, Mungu akumuua, lakini Mungu alivunja.
Utapigana ungali kajorite. Sijui tu akamwambia Esau, gra tunaweza hurumiana. Esau akafikiri ni militaire, kumbe jamaa hana mguu.
Kisha sikia sasa Mungu akamwambia, hivi nataka nikubariki, jina yako nani? Yakobo akaikaa akasema,
Nilidanganyaka vie nikajiita Esau, me huyu nikimdanganya hapa ndakuwa fo. Ndio akamwambia vie mimi ndio Yakobo. Mungu akakuwa surpris. Unapo Mungu alimzaa jina yako na parce Mungu alijua kama kazi yako ni bongo. Sasa natafuta niwe kama ile vitu mabongo uishaiacha.
Jina yako nani? Ndio akasema Yakobo. Mungu akasema, nakubariki kwa sababu uliwashinda watu na unanishinda na mimi. Mtu wa kwanza kuwashinda watu mu Biblia ni Yakobo, na mtu wa kwanza kushinda Mungu ni Yakobo. Alimshinda kwani aliwashinda watu kwa kujifichika identite yake, na akamshinda Mungu kwa kujifunua identite yake. Ikaisha. Kuna wakati hata watu wakujue, kama Mungu anakujua inatosha tu. Ndio maana lazima kupasula moyo mbele ya Mungu kumwambia mimi nakuamu hizi baba.
Eske niko naeleweka hapa? Vita vya ndoto. Niulizie vazi yako huko ndani mndoto. Mungu akamuita akamwambia mndoto, utaitwa Yakobo tena, utaitwa Israel. Mundoto Mungu achange jina yako tarehe leo.
Aanze kuvisite mundoto. Wengine watapewa mafungulo mundoto mwa hii semaine. Mungu.